What a breaking news ni kwamba klabu ya wananchi inaendelea kujihadhari na kuweza kujiwekea gadi kwenye kocha, kwa sababu mpaka muda huu taarifa ambayo imeweza kufichwa na iko rasmi kabisa ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi ambaye unaambiwa anahitaji aweze kuboreshewa mkataba wake, yaani kama alivyokuwa kwa kocha Nasri Nabi ambaye aliweza kuelekea katika klabu ya Morocco ya FAR Rabat ambayo bila shaka walishindwana katika upande wa kuboreshewa mkataba, yani ilikuwa ni kwenye upande wa swala la maokoto. Sasa kwa klabu ya wananchi kwa this time kwa kocha Miguel Gamondi pia ameweza kuwatikisa wananchi kuhusiana na kuboresha mkataba. Sasa endapo kama watashindwana, basi tunaambiwa klabu ya wananchi kwa muda huu imeweza kutengeneza rada njema kutoka kwa kocha wa ASEC Mimosas ambaye ni Julien Chevalier. Yani huku endapo kama mambo yatakaa vizuri, basi wataendelea na kocha Miguel Gamondi, lakini endapo kama watashindwana na kocha Miguel Gamondi, kocha wa Argentina, kocha ambaye kwa this time pia ana deserve kuweza kuongezewa mshahara, yani kocha ambaye anastahiki na anastahili kabisa kuweza kupata ule uboreshaji wa mkataba wake, basi bila shaka ni kocha Miguel Gamondi. Sasa endapo klabu ya wananchi watashindwa kufanya hivyo na watashindwana katika mazungumzo, basi tayari Yanga wameanza kutengeneza rada nyingine, ili mradi wasiweze kusumbuka ama kuanza tena kuenyeka na swala zima la kuweza kutafuta kocha. Kwa hiyo wameweza kutengeneza rada na mazungumzo kwa kocha Julien Chevalier, huyu ni kocha kutoka ASEC Mimosas. Sasa bila shaka nafikiri ni swala ambalo linasubiriwa tu kwa maamuzi ya klabu ya wananchi, lakini pia na kocha mwenyewe, kocha Miguel Gamondi mu Argentina, ambaye kwa this time mashabiki wanasema kwamba hana baya. Basi cha msingi tukutane kwenye komenti za hapa na pale.